Habari ndugu msikilizaji, kwa majina naitwa Philbert Nagabana Mashaka, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Amka Kijana Mtanzania Organization. Niko hapa kutoa elimu mbalimbali ya ukatili wa kijinsia ambayo inaangazia katika makundi tofauti tofauti, hususan akiwa ni wanafunzi, makundi maalum, wanawake, watoto, lakini pia kwa wazee na watu wengine pia. Tuna maana nyingi za elimu ya ukatili wa kijinsia au tuna maana nyingi za ukatili wa kijinsia, kwamba mtu anapofanyiwa ukatili wa kijinsia aidha kwa namna moja ama nyingine unatafasiriwaje. Niko hapa kutoa maana zote hizo, lakini tutaweza kuangalia vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na maana za ukatili wa kijinsia, tutaangalia viashiria vya ukatili wa kijinsia, tutaangalia aina nne za ukatili wa kijinsia, lakini tutaangalia chimbuko la ukatili wa kijinsia, tutaangalia madhara ya ukatili wa kijinsia na tutamalizia na sehemu sahihi ya kutoa taarifa pale mtu anapofanyiwa ukatili wa kijinsia. Tuko pamoja, twende pamoja ili tuweze kufahamu haya yote ambayo naweza kuyaeleza hapa na uweze kuchukua hatua au kutoa taarifa kwa vitendo hivi pale vinapokuwa vinafanyika. Tukianza na maana ya ukatili wa kijinsia kwa mwanafunzi. Ukatili wa kijinsia kwa mwanafunzi shuleni ni vitendo ambavyo anafanyiwa mwanafunzi wa kike au wa kiume, ambapo vinapelekea na kutatiza hali ya ujifunzaji na kuwa na athari mbaya kwa mwanafunzi shuleni na jamii pana. Lakini pia ukatili wa kijinsia, pale tulikuwa tunatoa maana ya ukatili wa kijinsia kwa mwanafunzi shuleni, lakini pia hapa tunaenda kutoa maana ya ukatili wa kijinsia ambao anaweza akafanyiwa mtu yeyote, awe mwanamke, mwanamume, kijana, mtoto, mjane, mtu yeyote. Tunasema kwamba ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu yeyote na unalenga kumuumiza kimwili, kingono, saikolojia na kiuchumi. Tunaangalia pia viashiria mbalimbali vya ukatili wa kijinsia. Tunavyo viashiria vingi ambavyo pia unaweza kuviangalia ukajua kwamba hivi viashiria pia vinaweza kupelekea mtu kufanywa ukatili. Viashiria hivyo ni kama uvumi, mizaha, kubaguliwa, ubakaji, hujuma, mauaji na shambulio la kimwili. Lakini pia tunaangalia aina nne za ukatili wa kijinsia ambazo pia mtu anaweza akafanyiwa, kwa maana ukatili wa kijinsia umegawanyika katika makundi mbalimbali. Mtu anaweza akafanyiwa ukatili kwa namna moja ama nyingine, na aina hizo ni kama ukatili wa kingono. Tuna ukatili wa kingono, tuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kiuchumi. Tunaposema kwamba ukatili wa kingono na kimwili, kisaikolojia na kiuchumi, tukianza kwa upande wa ukatili wa kingono, ukatili wa kingono huu ni ukatili ambao anaweza kufanyiwa mtu yeyote kwa namna ya kubakwa au kulawitiwa na vikapelekea madhara mengi sana kwa upande wake. Lakini ukatili wa kimwili, hivi ni vitendo ambavyo pia vinafanyiwa kwa mtu kwa njia ya kimwili, kwa kupigwa, kuchomwa, kukeketwa, lakini pia na hata mambo mengine. Lakini ukatili wa kisaikolojia pia ni vitu ambavyo pia vinafanywa kwa mtu na vikapelekea madhara mbalimbali ambayo ni pamoja na kutukanwa, lakini kutengwa na kadhalika. Lakini ukatili wa kiuchumi huu ni ukatili pia ambao pia anaweza kufanyiwa mtu yeyote, haijalishi ni mtu wa aina gani. Na ukatili huu unaweza kufanya kwa namna tofauti tofauti, kutapeliwa, kuibiwa, na wenyewe ni ukatili wa kijinsia, ni ukatili wa kijinsia kwa upande wa kiuchumi. Lakini pia na vitu vingine pia ambavyo pia vinaweza vikalenga swala la kiuchumi. Tunayo pia chimbuko la ukatili wa kijinsia, yani chimbuko la ukatili wa kijinsia. Je, ukatili wa kijinsia ukiwa unafanyika chimbuko lake huwa ni nini? Tunaangalia kwamba chimbuko la ukatili wa kijinsia cha kwanza ni elimu duni. Elimu duni pia inapelekea ukatili wa kijinsia hasa kwa makundi yote. Lakini pia kuna umaskini, kuna sera duni, vurugu au onevu, sheria mbovu na unyanyasaji. Hivyo ndivyo chimbuko la ukatili wa kijinsia ambavyo anaweza akafanyiwa mtu yeyote. Lakini kingine pia tunaangalia madhara ya ukatili wa kijinsia. Kama unavyoelewa, kila kitu huwa kina faida na hasara, lakini kwa upande wa ukatili wa kijinsia hauna faida yoyote, bali ni madhara ambayo wanabaki nao wale wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia au wahanga wa ukatili wa kijinsia. Tunapoongelea madhara, tuna madhara ya makundi manne, ambayo kundi la kwanza ni kundi la kisaikolojia, ambapo mtu akifanyiwa ukatili wa kijinsia kwa upande wa kisaikolojia unampelekea madhara ya kujinyonga.
Kutojiamini, kujitenga, kujichukia, kusononeka na kuwa mnyonge. Lakini madhara ya ukatili wa kijinsia kimwili yanampa maumivu ya mwili, ulemavu, kifo, kukosa baadhi ya sehemu za mwili na kujifungua kwa taabu. Lakini ukatili wa kijinsia kingono unaweza kusababisha madhara ya kuathiri kwa kukithiri kwa watoto wa mitaani, lakini kuna kukosa elimu bora, kuna kupata mimba zisizotarajiwa na kuenea kwa magonjwa kama ukimwi, gonorea, kisonono na kaswende. Na sehemu nyingine pia ni tutaweza kuangalia sehemu sahihi ya kutoa taarifa pale unapoona ukatili wa kijinsia unafanyika. Na sehemu hiyo pia tunaweza tukatoa taarifa katika kituo cha polisi, ustawi wa jamii, lakini pia tunaweza tukatoa taarifa dawati la kijinsia. Dawati la kijinsia hiki ni kitengo kiko kwenye jeshi lote la polisi, lakini pia unaweza kutoa taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa ambapo ni kwa mwenyekiti pamoja na mtendaji, lakini pia unaweza kutoa taarifa hii kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Asante, niweze kuishia hapo, nikutakie vipindi vingine. Mimi ni Philbert Mashaka almaarufu kama Jeshi, ambaye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa shirika la Amka Kijana Mtanzania Organization, lakini pia ni mkurugenzi wa Jeshi Media TV. Asante na karibu.